Jimmy, kwenye football hamna uadui wa kudumu na urafiki wa kudumu. Kwa hii na tanabaishwa na kauli ya Feisal kwamba sasa hivi wanazungumza na rais vizuri, wakati mwanzo pale alisema labda mpaka rais awe ametoka pale ndo anaweza kurudi, lakini sasa hivi mambo yanaonekana safi. Kwenye mpira huko hamna shida na hata anaweza karudi tena huko akatumika zaidi.
Yes. Kwa sababu kwanza watu wanatakiwa kukumbuke kwamba Feisal alikuwa mchezaji wa Yanga.
Ndio.
Yes, kabla hajaondoka Yanga, maanake alikuwa anaongea na rais. Kwa hiyo haikutoka hewani kwamba bwana mimi siwezi kurudi mpaka fulani aondoke. Kulikuwa na sababu nyuma.
Kulikuwa na sababu nyuma.
Haiwezi kuwa hivi hivi tu. Naona mimi nakwambia sababu najua kuna wakati Simba walifanya attempt ya kumsajili Feisal akiwa mchezaji wa Young Africa. Tena Feisal alikuwa ameumia, yuko Zanzibar, na akatumia mpaka na tiketi.
Mm.
Lakini alipotumia tiketi akaenda akasajili Young Africa. Na tiketi alitumiwa na Simba. Yes. Kwa hiyo anapofikia sasa huyo mtu aliyekuwa mwaminifu, mwadilifu kwa kiasi hicho kwenye timu yako, akaja akasema maneno yao hadharani, lazima kutakuwa na sababu nyuma iliyompelekea kusema hiyo kitu. Na alisema maneno mengi.
Ndio.
Unajua hilo watu ndio walishika tu. Alisema maneno mengi kwa kupiga simu apokelewi na nini. Na unajua sisi watu wa maeneo ya pwani tunanongwa, eh? Regardless wewe una utajiri wako, lakini ninapokutafuta na wewe kama hushiki simu yangu, na mimi naweza nikasema ya nini bana? Endelea na mambo yako, mimi ni maskini, ndio hivi hivi nilivyozaliwa. Kama unakumbuka issue ya Mudathir ilikuwaje? Ilivyokorofisha tu pale Azam kaondoka, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilimtafuta muda bana, mbona hebu tukupe timu ucheze. Kanambia meneja nataka kupumzika. Utafanya nini? Basi wacha nikasimamie boti yangu bwana, acha tu. Akaenda kupumzika.
Ndio.
Si ndio? Mwisho wa siku amerudi akawa mchezaji wa Young Africa. Kwa hiyo lazima kulikuwa na kitu kilimpelekea Feisal kusema hivyo. Lakini si mambo tu.
Mm.
Si ndio? Yanaenda watu wanarekebisha, watakapokaa kuzungumza wakipigiana simu, does it mean inahitaji tena iende public kwamba bwana walishazungumza na yakaisha? Ndio maana anakuja kukwambia kwamba tunaongea, unataka nikuonyeshe kwamba tunaongea. Sawa? Kwa hiyo inatokea kwenye maisha, kuna nyakati watu hawazungumzi. Mimi hapa, mimi.
Ndio.
Kuna watu kwa unajua kama mimi na Health hatuongei kabisa. Lakini we speak. Tunazungumza nyakati tofauti tofauti tu. Ndio maisha yalivyo, lakini nyinyi huku nje mkikaa mnasema wale hawazungumzi. Watu kila mtu anasema kitu chake. Maana yake ni kwamba watu walioko huku nje ndio wanao publicize vitu vingine wala havipo.
Na viko.
Kuna kitu kimoja hapa ambacho ni common.
Ndio.
Feisal ni mchezaji mzuri, Feisal ni mchezaji bora, hakuna timu ambayo haihitaji kuwa na Feisal. Kama kilichotokea baina yao na Young Africa na Yanga wako tayari kumrejesha, that shows kwamba Feisal ana kiwango bora, ni mchezaji mzuri kiasi kwamba watu walikuwa wanajitoa akili tu kumuona Feisal ni mtu wa kawaida na kumuita majina ya hovyo. Feisal kaitwa majina ya hovyo sana. Sawa? Watu wamezungumza mambo mengi ya kumhusu Feisal mpaka mzazi wake. Lakini kumbe watu walikuwa wanajitoa akili, Feisal bado alikuwa ni mchezaji mwenye thamani kubwa.
Watu wanamkubali, watu walikuwa wanamkubali.
Yes. Na once nimewahi kumwambia huwezi kushindana na Young Africa. Cheza football, football peke yake ndio itawaelekeza kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Na leo kinachoonyesha ni kwamba ule umahiri wake, uhodari wa kwenye kucheza peke yake ndio umefuta zile chuki zote mpaka
Mm.
Za sukari nini?
mnaambiana sasa bana bwana sasa ngoja tumfollow. Unanielewa?
Turudini tukamfollow.
Yes, kwa sababu inatokana na nini hiyo? Kiwanjani tu. Nilikuwa na siku moja hapa nikakutana kubishana bishana. Yaani yeye anacheza kama vile nawaweka Yanga mbele, nikamwambia you can't do that. Na huwezi kuwashinda Young Africa. Pale kiwanjani ndiko peke yako patatoa majibu ya hii shughuli nzima hii, na majibu ndo hayo.
Sasa jemedari.
Kila mtu anaanza sasa bana, sasa tumfollow yule mtu bwana. Si ndo huyu aliyekuwa anaitwa Foseli sijui nani, si ndo huyu? Sasa kumbe akili imeanza kurudi kwenye mstari wake kwamba bana, this guy knows football. Na ndo hicho, he's talented, anajua football. Mimi pia najua
Ndio.
Mm.
kwamba Young Africa, yes, demand kwa ukubwa, Simba wana demand pia.
Kwa Feisal.
Yes, why not? Lakini kwenye huo mkataba Yanga wana faida.
Kwenye huu mkataba wa Fei.
Yes, kwa sababu walikuwa wanauziana pale, kulikuwa na term nafikiri ya kwamba mkitaka kumuuza ndani tuulizwe kwanza sisi.
Kipengele. Sisi.
Sio kuwa na mchezaji, sio kuwa mchezaji wao. Ndio maana hapa kati hapa Simba walifeli. Ugumu ulikuwa sio kwenye hiyo milioni dola 500,000.
Dola 500,000.
Kwamba sio nataka kuuza ndani. Lazima tuwaulize wale jamaa kwanza.
Mtuulize sisi.
Hiyo temu imeandikwa kwenye mkataba.
Yes.
Kwani wakiulizwa wanaweza kukataa?
Yani kwamba sipataka kumuuza ndani, si tu wa kwanza kupewa priority.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.